Msingi wa pili, maarifatu dini lislam, kuufahamu Uislamu tena bil adilla. Muislamu yeyote unayesikia wito huu katika msikiti huu wa Masjidi Nura, elewa ya kuwa kuufahamu Uislamu si kwamba umezaliwa nao tu, la. Kuufahamu Uislamu ni kuujua, tena uujue bil adilla, kwa dalili. Wangapi leo Waislamu wanakubali kuburuzwa, anakubali kuitikia hata kwamba anajua ya kuwa anayeniambia huyu hana dalili juu ya hili anayoniambia. Maarifatul Islam, kuufahamu Islam bil adilla, kwa dalili za kisheria. Unataka kuswali, swala yenyewe ni adhuhuri, unaswali vipi adhuhuri? Ina rakaa ngapi? Ukimaliza unafanyaje? Nyiradi zake ni zipi? Dua zake ni zipi za kurukuu na kusujudu? Usikubali kamwe kuufahamu Uislamu kwa maneno pengine ya mtu binafsi. Lianna alibada, kwa sababu ibada at-tawqifia, ibada imepigwa stop. Hakuna kutenda ibada yoyote kama huna dalili. Tofauti na vitu umeambiwa fanya kila kitu, ila ikija dalili ya ukataza, achana na kitu hicho. Kinyume na hivyo katika ibada hakuna. Kwa hiyo ahibana fillah, unaambiwa wewe ya kuwa mke wako nije nimwombee dua anapotoka pengine katika eda ya uzazi, muulize shekhe, mwambie huu ni Uislamu na kujua Uislamu bil adilla. Je, shekhe, unavyoniambia ya kuwa wewe ni lazima uje kumwombea dua mke wangu, kuna dalili yoyote kisheria? Akupe dalili ya wazi na ufahamu. Kinyume cha hivyo utajikuta wewe umebeba rundo ya mema, lakini siku ya kiyama unarudishwa nayo. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Yeyote yule ambaye anazuazua, anafanya mambo ambayo Mtume hajaelekeza, siku ya kiyama mtu huyo atarejeshewa, atatupwa na mambo yake. Chukua mambo yako, hayana maana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hayana dalili, na ibada inahitajika dalili.